Kulima. Tukivuka mipaka hadi nchini India ni kwamba umri wao wanapotunzwa vizuri wanasemekana wanaweza kukaa kwa miaka 50. Tunaowazungumzia ni nyati. Hapa Kenya ni wanyama wa msituni, lakini huko Mumbai, India wanafugwa kwa kitoweo na maziwa. Hamza Yusuf akiwa huko Mumbai alibaini kwamba muasisi wa desturi ya kufuga nyati si mwingine bali ni Mahatmah Gandhi, baba wa taifa la India.
Mumbai, mojawapo ya miji mkuu nchini India, na taswira hii yenye shughuli nyingi ni ya kila siku. India ni taifa ambalo linatambulika ulimwenguni kwa kuenzi tamaduni za aina mbalimbali. Kwa kufanya utafiti zaidi, nilijiunga na abiria hapa tayari kusafiri hadi kijiji cha Narsudin kilichoko kilomita 50 kutoka jiji la Mumbai, kijiji cha kipekee ambacho wenyeji wanafuga wanyama aina ya nyati. Kwa mbali, Harun Manodra ananielekeza boma hili lenye wanyama hao. Taifa langu Kenya utaita wanyama wa pori, lakini hapa India ni wanyama wa nyumbani. Ni mnyama ambaye ni hatari kwa usalama ukiwa barani Afrika, haswa taifa la Kenya, lakini hapa India ni tegemeo la familia nyingi. Wanyama hawa waliishi hapa miaka na mikaka, na asilimia kubwa ya wakazi wa kijiji hiki hutumia maziwa ya wanyama hawa. Meneja mkuu wa kampuni ya kuzalisha maziwa kutoka kwa wanyama hawa, Abdul Zahur, anasema kwamba wao hupata mapato ya juu zaidi, kwani maziwa ya nyati huwa na bei nafuu ikilinganishwa na ile ya ng'ombe.
Cow milk is natural. We are removing the cow milk like this. And what we are getting the milk, that is machine milk. It is produced by machine.
Mnyama huyu hutoa lita 10 ya maziwa na anaweza ishi miaka 50 endapo atatunzwa vizuri. Yote kenda kumi ni kwamba wanyama hawa hawapelekwi malishoni nje ya boma hili, kwani magari haya yapo tayari kila dakika kuwaletea nyasi. Hamza Yusuf, KTN Leo, Mumbai, India.